Washikaji, ni sehemu ya pili, ni sehemu ambayo ina ladha tamu. Hapo awali tumekuwa tukikueleza kuhusu aina ya vyakula ambavyo tunapaswa kula wakati wa msimu huu wa Krismasi. Tuna mmoja kati ya mgeni mwingine maashumu ambaye tumemwalika studioni, atatueleza usuli wake, jina lake na yale ambayo anashughulikia katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Labda kwa bahati nzuri unaitwa nani ise?
Asante sana. Nafahamika kama Alan Kaita kutoka kwenye taasisi ya Kiswahili na somo la dini ya Kikristo hapa kwenye Chuo Kikuu Kenyatta. Naam.
Ambapo unasomea nini?
Mi ni mwalimu ambapo nimesema nipo kwenye hiyo kombo ya Kiswahili na somo la dini ya Kikristo. Lakini usuli wangu kamili ni kwenye kaunti ya Bungoma. Vandu veingo. Na ambapo twala ugali kwa wingi.
Kwa wingi.
Na kuku. Naam. Na sisi Vipapati.
Vinaitwa vipapati vile.
Naam.
Na mapaja yale.
Naam. Naam.
Inaitwa kiga Kiswahili sanifu.
Kiga. Naam.
Kiga ni mapaja ya kuku.
Okay.
Unajua tukianza sasa kudadavua kuhusu swala la kuku.
Kweli.
Kuku ana kipi, zile kucha.
Naam.
Kuna ile mapaja ambayo ni kiga.
Kuna shingo ambayo mimi naipenda zaidi, sijui itwaje.
Shingo shingo tu.
Shingo shingo tu.
Alafu kuku hana masikio, ana ndewe.
Oh, ana
Alafu ana kidona, hana mdomo.
Kweli kweli kweli.
Naam. Sisemi kitu. Tuna mshikaji wa nguvu hapa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Studio zetu hapa tunatambariza, tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Kipindi ni cha Mawimbi ya Lugha.
Naam.
Sasa moja kwa moja, wewe ni mpenzi wa Kiswahili. Kwanza kilichokuchochea mpaka ukapenda Kiswahili ni nini?
Kiswahili nimetoka na Kiswahili mbali mno. Maana tangia nikiwa mchanga kwenye familia yetu kuna watu ambao walikuwa na azma kuu sana kwenye tasnia ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kama hiyo damu imetiririka hadi kwangu. Na kichocheo kikuu kilikuja wakati ambapo ni msimu wa corona. Na wakati ambapo niligundua kwamba pengine taaluma yangu itaendana sambamba na Kiswahili, na hapo ndipo ambapo nilijitosa sana kwenye masuala ya Kiswahili, iwe ni sanaa au kwenye lugha, masuala ambayo yanafungamana na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mi nipo sana kwenye tasnia hiyo ya Kiswahili, na ndio maanake sasa hivi nipo kwenye nasomea walimu hapa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Na kwa hiyo nimebobea kwa kiasi changu, lakini si eti najipiga, najibodoa au najisifu. Hapana. Naam. Asante.
Kimsingi umepevuka katika upande upi? Umebobea katika sehemu gani? Je, ni lugha? Je, ni fasihi? Je, ni isimu jamii?
Kwa upande wa Kiswahili mimi nimebobea sana kwenye lugha. Na kama ingekuwa ni kozi, ningeenda kwenye kozi ya etimolojia, ambapo tunadadavua masuala ya lugha, pengine asili ya maneno, maana yake, dhana tofauti tofauti, miktadha na kadhalika kwenye mada ya Kiswahili.
Sarufi.
Naam, naam.
Sasa kwa sababu wewe ni msomi wa lugha ya Kiswahili, je, ni fasaha kusema panguza ama pangusa?
Hili ni swali la kimsingi sana, maanake kwa Kenya nadhani ni athari ya kilafudhi, lakini tunajua sote kwamba sahihi ni pangusa.
Naam.
Na Waswahili wenyewe ukienda kule Lamu, maana mimi husema kwamba Kiswahili ni lugha ashirafu, tamu na adhimu kutoka Lamu. Kwa ukienda kwenye Waswahili wenyewe kutoka Lamu wanasema pangusa. Kwa hiyo mimi nafahamu na hata imekubalika na wataalam katika tasnia yenyewe ya Kiswahili kwamba ni pangusa. Naam. Naam.
Mtazamaji, wanasema hoe ni kwa mwenye kutizama na asiyetizama ana hoe gani? Leo hii tuna mshikaji wa nguvu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta ambaye amekita kambi hapa na tueleza mengi kuhusu safari yake ya kupenda Kiswahili, na vile vile tunajaribu kudadavua kuhusu maswala ya vyakula msimu wa Krismasi.
Naam.
Krismasi ndo hii imebisha hodi mlangoni. Hata mimi hapa nabisha hivi na kama tunaingia hivi siku mbili tatu hivi. Siri ya kupika vyakula.
Naam.
Unajua kuna wapishi, Waswahili wanasema wapishi ni wengi ama wapishi ni kidogo, walaji ndo wengi.
Naam. Naam. Walaji ndo wengi hasa.
Ndo wengi kabisa. Sasa kama wewe labda umewahi kupika mahali,
Naam, bila shaka mimi nimepika.
chakula gani hiki ambacho napenda?
Kimsingi Kwa mfano kwa kila siku lazima nipike ugali.
Naam.
Unajua ugali ndio chakula kikuu hapa nchini.
Ndio maanake.
Naam, lakini pia lazima ujifunze masuala mengine ya kuunga chakula, aina za vyakula. Unajua kuna vyakula katika miktadha mbalimbali, labda wajipikia we mwenyewe, wapikia familia au wapika kwa ajili ya sherehe. Kwa hiyo yategemea na muktadha na pia yategemea na mfuko wako, chakula ambacho nakipika, ikiwa ni chakula kikavu vile vile au utakiunga, yategemea na mfuko wako pia, maana huwezi ukapika pizza ikiwa we mwenyewe mfuko wako pia upo chini, na pia tegemea pia utaalamu, maanake huwezi ukapika kitu ambacho ukijui.
Naam.
Alafu pia tegemea utamaduni, maanake tamaduni mbalimbali zina aina mbalimbali za chakula. Naam.
Naam.
Naam. Kwa hiyo mimi nimepika chakula mbalimbali, lakini hususan ugali, wali, pilau na ainati ainati, naam, za chakula za vyakula.
Naam. Sasa msimu huu wa Krismasi, labda tuangalie umuhimu wa vyakula kwenye mwili wa binadamu kabla ya kuangalia zile aina mbalimbali ya vyakula.
Naam. Naam.
Kuna umuhimu gani mtu ale chakula?
Naam.
Naam.
Chakula ni kitu mahususi sana kwenye mwili, na bila chakula hatuwezi tukawa na uhai au tukaishi.
Naam.
Kwa hiyo waweza kula chochote chochote, lakini yategemea vyakula aina mahsusi ili kuweza kudumisha afya jinsi ambavyo inastahili, ama kwa asili jinsi ambavyo Mungu alituumba, na hata jinsi ambavyo Mungu aliumba ulimwengu, aliumba vyakula mbalimbali, na kuna aina tatu kuu za vyakula. Kimsingi ni wanga au carbohydrate, protini na kisha vitamini. Alafu ukiachia hilo mbali, katika mawanda mengine kuna aina za vyakula ambavyo vinakupa madini. Kwa hiyo hivi vyakula vinaboresha mwili zaidi, kwa mfano zinki, kalsiamu, magnesiamu. Lakini tukianza kudadavua kwenye wanga, tuanze na wanga.
Naam.
Wanga ni chakula msingi ambapo kinakupa nguvu. Kwa hiyo ukila wanga ambavyo inajumuisha kama vile ugali, wali na vyakula vingine vile kama vile choroko, yani nafaka, cereals.
Naam.
Kwa vyakula ambavyo vinatoka kwenye cereals mno ni wanga, carbohydrate.
Naam.
Kwa hiyo wanga inakupa nguvu. Ili kuwa na nguvu mwilini unahitaji kula wanga. Wanga haina madini mengi, japo umuhimu wake mkuu ni kukupa nguvu. Kwa kila wanga kitu ambacho nakipata zaidi ni nguvu. Lakini pia hii wanga kuna kiwango ambacho unafaa kula.
Naam.
Yafaa kudhibiti hicho kiwango ambacho unakula, na hiki ndicho kiasi kiduchu au kidogo sana cha chakula ambacho wafaa kukila. Tukiendelea, tukiachia hilo kando, kuna aina nyingine ambayo inaitwa protini. Kwa protini inatoka katika vyanzo viwili. Upande mmoja inatoka katika wanyama na upande wa pili katika mimea.
Naam.
Katika wanyama bila shaka ni nyama. Ukila nyama yote ile, iwe ni samaki, iwe ni ng'ombe, iwe ni ngamia, iwe ni sungura, nyama zote hizo za kupa protini. Lakini kwenye protini ya mimea kuna mimea kama vile maharage, dengu au ndengu au pojo.
Naam.
Hivyo vyakula vinakupa nini? Protini. Na kazi kuu au mahsusi zaidi ya protini ni kujenga mwili. Kwa hiyo carbohydrate inakupa nguvu, ila kutokana na protini tunapata kujengwa mwili. Lakini pia nilikuwa nimesahau kwamba pia tunapata kutoka kwa wanyama, tunapata mayai pamoja na maziwa. Kwa hiyo hivi ni vichocheo vikuu sana vya kujenga mwili kutokana na protini. Katika aina nyingine ya chakula kuu ni vitamini. Aina hii ya chakula vitamini inatokana sana sana na mboga mboga pamoja na matunda.
Naam.
Kwa hiyo kila mboga pamoja na matunda inasaidia pakubwa katika kuchochea kukua au kuthabitisha kinga ya mwili, immune system.
Naam.
Kwa mtu ambaye anakula mboga mboga za majani sana sana pamoja na matunda, jinsi ambavyo utafiti umefanywa na wataalamu katika sekta ya afya yaonyesha kwamba wao ndio wana kinga ambayo ni thabiti zaidi kwenye mwili.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni aina za chakula ambazo zinatupa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo tunayapata hapa katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo tukiachia hizo mbali, nitajadili kidogo tu au kwa kiduchu vyakula vingine ambavyo vinatupa madini.
Naam.
Hivi ni vyakula, haya madini sana sana yanapatikana katika vyakula mbalimbali, katika aina zote tatu kuu.
Naam.
Kwa kila chakula ina aina yake mahsusi ya madini ambayo inakupa. Kwa mfano ukila karoti, karoti ina madini mengi na pia inasaidia sana maana inakupa vitamini A. Vitamini A ambayo inachochea kuona vizuri. Mtu ambaye haoni vizuri yamaanisha kwamba anakosa vitamini A. Kwa hiyo anahitaji kula karoti mno. Vile vile iodini ambayo inasaidia sana katika kukuza mwili ambayo inatoka kwenye chumvi. Kwa hiyo ukikula chumvi pia, lakini sio kwa kiasi ambacho kinapitiliza, yani kwa kiasi cha kadri, inasaidia sana katika kukupa iodini. Lakini kimsingi lazima tule mlo kamili, yani balanced diet. Ukila mlo kamili utapata madini yote na pia utaweza kupata hizo aina kuu za chakula ambazo zitachangia sana katika kukuza mwili wako. Ila kuna vyakula ambavyo ni mlo hasi. Mlo hasi ni hivi vyakula, ni aina ya chakula ambacho hakijasawazishwa, yani it is unbalanced diet. Kwa kila mlo hasi kama vile chipsi, bajia, maandazi kila siku, chapati kila siku, wajua sana.
Tanona kweli kweli, eh?
Naam.
Mafuta.
Mafuta, yani vyakula reja reja. Kule Tanzania kuna chakula ambacho kinaitwa zege, ambacho ni mchanganyiko wa chipsi na mayai. Kwa watu wengi wamezoea kula hivi vyakula ambavyo ni vya haraka haraka, fast food. Na sana sana hazina thamani kubwa sana kwenye afya ya binadamu.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima sana kuzingatia ukamilifu wa mlo.
Naam.
Mlo ni lazima au ni faradhi uwe kamili. Kwa hiyo lazima uzingatie mlo kamili. Ule chakula ambacho kina aina kuu za chakula ambacho ni wanga, protini na vitamini.
Naam.
Na vile vile kutokana na wanga, protini na vitamini utapata madini. Naam.
Mtazamaji, unaambiwa ule vyakula vyenye virutubi vinavyokupatia nguvu ama afya kwenye mwili wako, ambapo kuna wanga, kuna protini na vile vile kuna ile vitamini ambayo inakinga magonjwa kwenye nafsi zetu. Kando maanake sasa hivi watu wako kwenye msimu wa Krismasi. Vyakula ndio hivyo umeshawaelezea kwa paruanja, ni vyakula vya aina gani vya kuliwa.
Naam, kwa lukuki.
Kuna kuku ambayo wewe mwenyewe umeniambia kwamba ndo thamani yako hiyo.
Naam, bila shaka. Ndio thamani.
Ndo kitu ndo chakula ambacho unapenda zaidi.
Tunathamini sana watu wa magharibi. Naam, naam.
Naam, sasa katika kule kula, maanake kuna watu wanakula bila kujua wanakula vipi.
Naam. Naam.
Mtu akila sana, labda atumie nini ili angalau apate labda kupunguza yale makali ya kutoa labda harufu mbaya, shakumsi matusi ama tumbo limsokote.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo kwenye ulaji pia lazima kuwe na kudhibiti viwango vya ulaji. Kwa hiyo sana ikizidi sana huwa makosa.
Makosa ise.
Naam.
Naam.
Na hususan kwenye msimu huu wa sherehe na tafrija mbalimbali, hususan Krismasi. Wajua kuna hulka ambapo mtu anasema nimpata fursa jamani, mwaka mzima amekuwa na inama, wajua hiyo lugha.
Naam.
Nimekuwa nakosa chakula, kwa hiyo nimepata fursa, lazima niangushe. Wajua sasa kila mtu anashusha kila kitu. Lakini sana sana watu huzingatia kwenye upishi wa vitamu. Na vitamu sana sana huwa wanga. Kwa hiyo hivi vitamu havina thamani kubwa sana kwenye afya ya binadamu.
Naam. Labda kauli yako ya mwisho mkukate kauli.
Naam, kauli yangu ya mwisho ni kwamba tule vyakula ambavyo vina udhibiti, tule chakula kwa kudhibiti na pia tule chakula ambacho ni cha afya na tuzingatie mlo kamili. Na juu ya yote ningependa sana kuwasihi wote tuwe na Krismasi njema na tunaposafiri kwenda nyumbani wacha tuwe na usalama. Asante.
Sisemi kitu, sauti tendeti kutoka kwa mwanafunzi mkurufunzi mwalimu wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, Labda tumeze mafunda ya maji, kisha turudi muda sio mrefu.